Kukaa miongoni mwa watakatifu wote milele na milele. Baba yetu
uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe waliotukosea, usitutie katika vishawishi, lakini utuokoe maovuni.
Salamu Maria,
umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu.
Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu,
kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina.
Raha ya milele umpe Bwana,
na mwanga wa milele umwangazie.
Apumzike kwa amani.
Amina.
Na sasa tumsindikize ndugu yetu makaburini, waamini kuwa siku moja tutakutana naye katika uzima mpya.
Sura ya nje, bali Bwana Mungu hutazama undani wa moyo. Baadhi ya watu wangepewa nafasi ya kutoa siku ya
Mama, yeah.
Nimekutumainia wewe, nisiaibike. Adui zangu wasifurahi kwa kunishinda. Nitakutumainia wewe, nisiaibike. Adui zangu wasifurahi kwa kunishinda.
Tuombe. Ee Mungu, ulibariki kaburi hili, umweke na malaika wako mtakatifu alilinde, na huyu ambaye mwili wake utazikwa humu, roho yake ifurahi.
Kwako mbinguni pamoja na watakatifu wako bila mwisho. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amina.
Ndugu zangu, tumuombe kwa unyenyekevu Mungu Baba wa rehema kwa ajili ya ndugu zetu waliofariki. E Bwana,
Wakuomba utusikie.
E Bwana, uwasamehe kwa wema dhambi zao, uzipokee kazi zao njema.
Twaomba utusikie.
Twakuomba tuwaombee wote wanaohuzunika kwa kifo cha ndugu huyu. E Bwana, uwatulize wote waliofiwa.
Wakuomba utusikie.
Tuombeane sisi wenyewe ambao tu wasafiri hapa duniani. Mungu atuimarishe na kutudumisha katika utumishi wake mtakatifu. E Bwana
Twakuomba utusikie.
Mungu Mwenyezi, kwa imani tunasadiki kifo na ufufuko wa mwanao. Tunaomba utujalie sisi na ndugu zetu marehemu tufufuke katika furaha. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amina.
Tuweke mwili wa marehemu kaburini.
Sogeni, sogeni. Tupite hivi. Hapa ikigonga tu kwenye hapa tunajizima hapa.
Mwenyezi Mungu amependa kumwita kwake huyu ndugu yetu kutoka uzima huu. Tunauweka mwili wake udongoni urudi ulikotoka. Kristo amefufuka wa kwanza kutoka wafu. Tunamkabidhi huyu ndugu yetu kwa Bwana. Bwana ampokee katika amani yake na mwili wake aufufue siku ya mwisho.
Katika maji ulibatizwa. Mungu akamilishe ndani mwako aliyoanzisha katika ubatizo. Mwili wako ulikuwa hekalu la Mungu, tunaomba akupe furaha ya milele. Wewe ni uvumbi na utarudi kuwa uvumbi, lakini Bwana atakufufua siku ya mwisho.
Haya, zoezi linalofuata ni la kumwaga marehemu kwa kupitia nani. Sasa waanze wafiwa kwa utaratibu, waanze wafiwa ili wasisukumwe na watu sana. Wafiwa ndo wanaanza. Wafiwa mwape nafasi ya kutosha, wafiwa ndo na taifa lingine la Mungu litafuata baadaye. Wengine wachote tu hapo, sababu kule ni mbali, chota hapa.
Kilio kimetawala nafsini mwangu, kilio, oh, kilio, kilio kimetawala nafsini mwangu. Bwana ninavyoteseka, vumbi jasho vyaniandama, Mungu wangu nakuomba nisaidie. Bwana ninavyoteseka, vumbi jasho vyaniandama, Mungu wangu nakuomba nisaidie.
Kama nyako leo njoo huku.
Ee Mungu, sikia kilio changu.
Siku zako hazina mwisho na rehema zako hazina idadi. Utukumbushe daima kwamba maisha ya hapa duniani ni mafupi na ya kwamba hatujui tutakufa lini. Roho wako Mtakatifu atuongoze katika utakatifu na haki siku zote za maisha yetu. Tufike salama katika ufalme wako kwa njia ya Kristu Bwana wetu.
Amina.
Raha ya milele umpe Bwana,
Na mwanga wa milele umwangazie.
apumzike kwa amani.
Amina.
Uandikwe ishara ya Bwana Mkombozi aliyekukomboa kwa ishara hii, upumzike kwa amani.
Amina.
Kristo yuko wapi? Umetoka?
Kwa ishara ya msalaba kwaya.
Kwa ishara ya msalaba tuokoe.
Kwa ishara ya msalaba tuokoe. Kwa ishara ya msalaba tuokoe.
Mbona mataifa, e Bwana, wanafanya ghasia ya Mungu wetu, kwa ishara ya msalaba tuokoe.
Kwa ishara ya msalaba tuokoe. Kwa ishara ya msalaba tuokoe.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Nafikiri wengine mtakuwa mmeshangaa mbona msalaba huu maandishi yamekaa huku. Maanake ukiangalia mwingine maandishi yamekaa huku, lakini wote tumebatizwa na tulivyobatizwa tuliandikwa ishara ya msalaba katika paji la uso, hatukuandikwa hapa nyuma. Kwa hiyo yeye alivyolala amelala na ishara ya msalaba iko mbele yake. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Kama mwanzo na
Kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina.
Tunaukimbilia.
ulinzi wako mzazi mtakatifu wa Mungu, usitunyime tukiomba katika shida zetu, utuokoe siku zote kila tuingiapo hatarini.
Ulinzi wako Mzazi Mtakatifu wa Mungu, usitunyime katika shida utuokoe siku zote na
Ewe Bikira mtukufu mwenye baraka. Amina. Kwa jina la Baba. Kabla hatujaondoka samani kidogo, utume wa kibiblia na kwaya zote zibaki kwa maneno mengine, hata na utume wa kibiblia. Lakini lingine, mkuu wa msiba alikuwa na ujumbe, sasa hivi ameninong'oneza hapa. Sasa ulioandaliwa sasa, tulisema kanisani ukawa haupo. Sasa tuambie kinachoendelea.
Tumsifu Yesu Kristo. Mwamulilata Asiluko ya kutivi yataizya sana kumulimo mwaomba. Alafu pia msiba unatetwa leo na unakwisha leo kutokana na mwili wa marehemu kukaa sana mochari. Mwamulila kalesa.
Utume wa kibiblia, wenyeji na wageni mnaomba mbaki hapa kwenye kaburi hili.